Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya maboresho kwenye michezo ikiwemo na ndondi. Nataka niwaambie Watanzania kwamba sekta ya michezo imefanyiwa maboresho makubwa baada ya rais wetu kutoa maelekezo kwa baraza la mawaziri kusimamia vizuri mchezo huu. Serikali imefanya mambo mengi ikiwemo na yafuatayo ili kuwawezesha Watanzania kushiriki katika michezo hii, si wachezaji tu, hata wawekezaji wenyewe. La kwanza, tumeanzisha mfuko maalum wa maendeleo ya michezo hapa Tanzania ambao umeanzishwa kwa sheria maalum unaowezesha wachezaji, walimu, promoters kuweza kupata mtaji wa kuanzisha na kuendeleza mchezo wa ngumi au michezo mingine hapa Tanzania. Lakini la pili, tumefanya maboresho kwenye baraza la michezo kwa kutambua mchezo wa ngumi pia kuwa ni mchezo wa kulipwa, ambapo awali sheria ilikuwa ni mchezo wa ridhaa tu. Lakini jingine ambalo tumelifanya ni marekebisho mbalimbali ya sheria ya kuwalinda wachezaji wa ngumi, kuwalinda wale wote wanaohamasisha ngumi, pamoja na taasisi yenyewe au shirikisho lenyewe la ndondi Tanzania, ili liweze kufanya kazi za kuendeleza ngumi wakiwa wanalindwa kwa sheria maalum. Lakini tumeendelea pia kupitia wizara yetu hii ya Habari, Sanaa na Michezo pamoja na TAMISEMI, tumeanzisha mpango maalum wa kutambua namna ya kuendeleza vijana ambao tumeuanza kwenye umri mdogo kuanzia kwenye ngazi ya shule za msingi, sekondari, na tunaendelea na vyuo vikuu. Pia tumeongeza bajeti ya wizara hii ili iweze kusimamia mchezo huu wa ngumi na michezo mingine. Mwaka 2022, 23, 24 bajeti ya wizara ilikuwa ni bilioni 35.4, lakini kwenye bajeti ambayo sasa tunaitekeleza tumetenga bilioni 285.3. Kwa hiyo haya ni ongezeko la zaidi ya asilimia 805. Haya ni maendeleo ambayo yanafanywa na sisi. Lakini jingine, tumeruhusu wawekezaji binafsi kutoka sekta binafsi kuwekeza kwenye michezo, kuwekeza kwenye viwanja, kuwekeza kwenye kumbi nzuri kama hizi za kuendesha shughuli mbalimbali za michezo.